College oye! Sinoni College oye! Mahafali je? Wahitimu? Mbona siwaoni tena wahitimu, wameshakimbia baada ya kupata vyeti? Anawaona ya. Ndugu mkurugenzi, waheshimiwa sana wakufunzi, tukianzia na meneja wa shule, mwalimu wangu Mombasha, waheshimiwa viongozi wenzangu, Mheshimiwa diwani mwenzangu Baraka Oturoto, Mheshimiwa Beda, waheshimiwa wahitimu, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sinoni College oye! Mimi ni diwani mwenyeji, ni mgeni rasmi, lakini kuna mtu nilimwandaa ili atoe nasaha maneno mawili, ili nisiwe nimechukua mimi mwenyewe kila kitu. Vyeti utoe, halafu na nasaha tena kwa wahitimu utoe tena wewe. Tusingependa tuchukue muda mrefu, manake naona tumeshachelewa. Mimi ni mtu wa mahesabu, huwa najali muda zaidi kuliko kitu kingine chochote. Lakini nina moja la kusema, Mheshimiwa Mkurugenzi, kuhusiana na changamoto zilizoko hapa shuleni. Changamoto zilizoko hapa ni changamoto ambazo zinaweza zikatatuliwa, na nina uhakika kama ambavyo umeandika kwenye risala yenu, kwa kushirikiana na uongozi, nina uhakika tunaweza kutatua. Na kwa kuanza kwa swala la kompyuta, mimi mwenyewe naahidi kwamba nitawapatia desktop mmoja haraka sana mwezi Januari inavyowezekana, ili wanafunzi wanaoingia wa naona mmeandika sana, hata chumba cha kompyuta akiendi vizuri, nina imani akiendi vizuri, labda kompyuta hazitoshi. Kwa hiyo nina uhakika tutaanza na moja by January, na kwa kushirikiana na uongozi nina uhakika kwamba tutapata na kompyuta zingine. Masuala mengine ya viti ambavyo havihamishiki, nina uhakika tunaweza tukatatua kwa kutumia uongozi wa shule. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, nisingependa niwe na maneno mengi sana, ila naomba nipongeze kuanzia mkurugenzi, meneja na management nzima ya shule kwa kazi nzuri ambayo wanafanya kuwafundisha nyie wahitimu wetu, na mpaka mkahitimu. Naelewa mmepitia katika hatua mbalimbali. Sidhani kama mlianza 25, kuna wengine wameishia huko njiani. Sasa management ndio iliyofanya kazi hiyo yote mpaka nyie mkaweza kufika hapa mlipofika. Niwaombe basi huko mnakokwenda muende kuwa taa, muende kuwa kioo kwa jamii itakayokuwa inawazunguka, ili waweze kuona kwamba Sinoni College inatoa watu ambao ni watu wazuri, ni viongozi wazuri, ni watu ambao wanaweza kufanya kazi nzuri ambayo inakubalika na jamii na taifa kwa ujumla, ili tuweze kulijenga taifa letu. Niwaombe wewe uliyepata cheti, wewe uliyepata shahada, usijidharau. Ona kwamba huo ni mwanzo tu, na usikubali taa yako izimwe mapema.
Osiana, mpe maji.
Uwe na target. Aim, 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 whatever you have been thinking, I want to be somebody. Then make sure that you become somebody.
Osiana.
Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe diwani wa Olturoto ambaye ndio nilikuwa nimemwandaa kwa ajili ya kutoa nasaha. Asante sana.
Sinoni hoye, Sinoni College hoye! Wahitimu safi, tupige makofi mengi sana. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Diwani kata ya Kiutu, Baba yetu mpendwa Mheshimiwa Marambo, waheshimiwa madiwani wote kwa umoja wetu, Mheshimiwa diwani wa Ndonyo Murwa wilaya ya Siha, Mheshimiwa diwani Faraja viti maalum tarafa ya Moshono, Mheshimiwa Nina diwani viti maalum tarafa ya Naboishu. Pia tupo na msemaji wa mbunge ndugu yetu ChazBeda, pia rafiki wa director wa shule hii, mwenyekiti wa kijiji hichi tulipo hapa, meneja yuko na sisi hapa, wahitimu wote na Watanzania kwa ujumla. Sino ni safi.
Safi.
Mimi naitwa Baraka Simon Mesiaki Simeon, ni diwani wa kata ya Uturoto, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, elimu, afya, maji na barabara katika halmashauri yetu ya Arusha DC. Binafsi nimepokea mwaliko huu, japo ni dharura sana, lakini nikasema lazima nifike, na nitasema machache sana, machache mno, hasa kwa makundi mawili au matatu. Kundi la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi diwani wetu Malaki Marambo ameanza nalo la kupongeza, na mimi pia nipongeze sana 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 uongozi mzima wa chuo hichi cha Sinon College, hasa ndugu zetu wapendwa Edward Naigisa Laizer na mke wake Lilian Edward Laizer, ambamo Edward Naigisa Laizer ni diwani wa kata ya Saranga iliyopo Dar es Salaam, kwa kuweza kuona maono haya ya kuunga serikali mkono katika kutoa huduma hasa ya taaluma.
Hapa nikalia hiki kiti hapa.
Sinoni hoye! Kwa hiyo tunaomba mpokee salamu nyingi sana za serikali kwa kuweza kuunga mkono juhudi serikali ya awamu ya sita hasa kutoa elimu. Tunawapongeza sana na muendelee na moyo huo huo kabisa, ni moyo mzuri wa kutoa elimu katika fani mbalimbali kwa zaidi ya miaka 23. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini sambamba na shukrani hizo na pongezi hizo, pia tunapenda kupongeza management nzima ya chuo hiki kwa maana ya principal ndugu yangu Jimmy, lakini pia na mwalimu wetu hapo machachari sana na umri wake, lakini yuko imara. Tunawapongeza sana kwa sababu ninyi mmesimama kuweza kuwahitimisha wanafunzi hawa. Lakini sambamba na hayo, tunapongeza pia uongozi mzima hasa wa kata hii, ikiwemo diwani mzee wetu Malaki Marambo, mtendaji wa kata Duarte yuko hapa, mwenyekiti wa kijiji hichi yuko hapa na wengine wote, kwa kuweza kuimarisha mazingira yakawa salama ili hali ya kutoa elimu kwa vijana hawa ikawe njema zaidi. Pokeeni pongezi hizo kwa umoja wenu. Pili yake ni nasaha kwa wanaohitimu. Mmehitimu wanafunzi 25 tumesikia hapa katika vitivo mbalimbali. Rai yangu njema kabisa kwenu, ninyi ni Watanzania naotakiwa mtembee kifua mbele, kwa sababu hata maandiko yanasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, kitabu cha Mithali. Kwa hivyo niwatie moyo katika hilo kwa kuwapongeza, kuacha kila kitu na kuweza kuwekeza katika elimu. Wako wafani mbalimbali hapa, wako walimu wa ngazi mbalimbali, lakini pia wapo upande wa utalii tumesikia, upande wa ususi na urembo tumesikia. Nendeni mkatumikie Watanzania. Sino ni safi, wahitimu safi. Taifa letu linawahitaji sana, linawahitaji mno. Wako mamilioni wanaohitaji nguvu kazi yenu, rasilimali akili mliopata shuleni hapa kwenda kuhudumia. Na kwa sasa tunafahamu wazi kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imewekeza pia sana kwenye elimu, hasa katika elimu zote za awali, msingi, sekondari na vyuo. Maana yake kuna maelfu ya shule, kuna maelfu ya shule za msingi na sekondari. Ni tunategemea kwamba mtaenda kuwa walimu wazuri sana kusaidia kizazi hichi ambacho kinawahitaji ninyi. Kwa hivyo msiende kuficha vyeti vyenu, mkaendelee kupambana kuweza kuwasaidia na kuwanoa wengine. Na katika hili wako pia wa utalii. Tumeona nchi imefunguka, tumeona baada ya Royal Tour sasa hivi nchi imefunguka, watalii wako wa kutosha.
Sinon College safi.
Safi.
Sasa hivi wageni wako wa kutosha. Kwa hivyo kwa ninyi mliosoma utalii, kaunge basi juhudi za kuendelea kutangaza utalii wetu wa Tanzania kwa kuwapokea wageni katika kasma ambazo mmefundishwa. Na tumeweza kuona juzi mama alikuwepo hapa Arusha, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, waongoza watalii magari zaidi ya 600 chini ya mkuu wa mkoa Makonda yalikwenda kumpokea mama pia. Yaani kuonyesha wazi kwamba nchi imefunguka, kuonyesha wazi kwamba utalii umerudi sehemu pake. Kwa hiyo kwa ninyi wa Sinon College hapa Arusha, maana yake mpo vizuri sana. Maana yake nyie ajira yenu iko wazi kabisa. Lakini pia wote kwa pamoja, maana yake tusitegemee tu kusubiri ajira za serikali, tukajiajiri pia. Kwa kujiajiri kwa maana wa utalii, wako waliojiajiri, wako waliomaliza hapa nimewaona, wako waliojiajiri pia. Mjiajiri, vile kuomba kazi kwenye mashirika mbalimbali ya kitalii. Kwa hawa walimu pia ziko shule mbalimbali ambazo ni za binafsi pia. Endeleeni kuomba, kutuma maombi yenu. Lakini pia tunaamini wazi kwamba milango ya ajira itakapofunguka, ikitangazwa tena upya kibali cha ajira, maana yake msiache kuomba. Wahitimu safi, wahitimu safi, pigieni makofi. Pia wapo wale wa ususi na urembo. Ukiwaona watu wote hapa, hasa wakina mama, muangalie mama yote aliyoko pembeni yako, amesuka nywele zake, ameweka sijui wigi, kaweka nini, amependeza. Anategemea msusi ama anategemea aliyesoma kozi hii akafungue saluni amfuate. Na mkurugenzi, msiache kuwaungisha. Fungua saluni, mteja wa kwanza mwite mkurugenzi, mteja wa kwanza tuite sisi. Hata kama tuweki wigi, tuna familia. Sinoni oye! Sinoni safi!